Karibu tuifahamu nchi ya Armenia. Nchi ya Armenia ni nchi ya mpakani kati ya Ulaya na Asia, katika milima ya Kaukasi iliyoko katika Bahari Nyeusi na Bahari ya Kaspi. Imepakana na Uturuki, Georgia, Azerbaijan na Iran. Upande wa kusini kuna eneo la nje la Azerbaijan linaloitwa Nakhichevan. Ingawa kijiografia Armenia huhesabiwa mara nyingi kama sehemu ya Asia, kiutamaduni na kihistoria pia huhesabiwa pia kama sehemu ya Ulaya. Jiografia ya Armenia. Armenia ni kati ya mataifa ya kale kabisa duniani, ingawa eneo lake limebadilika sana, na eneo la sasa ni sehemu ndogo tu ya maeneo yaliyokuwa ya Armenia katika karne na milenia za kale. Armenia ilikuwa nchi ya kwanza ya kupokea Ukristo kama dini rasmi ya kitaifa. Hiyo ilikuwa ni mnamo mwaka wa 301. Hadi leo zaidi ya asilimia 93 za Armenia ni Wakristo wa kanisa la kitaifa, ambalo ni mojawapo kati ya makanisa ya Kiorthodoksi ya Mashariki. Jambo hilo lilichangia sana mateso yaliyowapata kutoka kwa majirani ambao wengi wao ni Waislamu, hasa Waturuki waliotawala kwa karne nyingi maeneo makubwa ya dola la Osman hadi Afrika na Ulaya. Kilele chake kilikuwa ni maangamizi ya Waarmenia wakati wa vita ya kwanza ya dunia, ambapo waliuawa zaidi ya watu milioni 1. Armenia ilikuwa sehemu moja ya Kisovieti tangu mwaka wa 1920, ikapata uhuru wake tena mwaka wa 1991. Kuna fitina na nchi za jirani za Azerbaijan kuhusu eneo la Nagorno-Karabakh lililokaliwa na Waarmenia, lakini ni sehemu ya Azerbaijan kisiasa. Mipaka hii ni urithi wa zamani za Umoja wa Kisovieti. Palikuwa na vita kati ya nchi hizo mbili. Hali halisi Armenia inatawala eneo hili, ingawa Nagorno-Karabakh ilijitangaza kuwa jamhuri ya kujitegemea isiyokubaliwa na umma wa kimataifa. Watu wa Armenia. Wakazi wengi ni Waarmenia asilia, asilimia 97.9, halafu Wayazidi asilimia 1.3, Warusi asilimia 0.5 na kadhalika. Lugha rasmi na ya kawaida ni Kiarmenia ambacho kina alfabeti ya pekee iliyobuniwa na Mtakatifu Mesrop mwaka wa 405 BK. Upande wa dini, mbali na kanisa la kitaifa la Wakristo wengine, Waprotestanti na Wakatoliki ni asilimia 2 za wakazi, na Wayazidi wanaofuata dini yao ni asilimia 1. Hii ni historia ya nchi ya Armenia, moja ya mataifa ya kale kabisa duniani.